Imekuwa mchezaji huyo ni nani? Hilo limekuwa ni swali kubwa. Amekuwa akitajwa Stefan Kiazizi na wachezaji wengine kadha wa kadha, ingali huyo yeye akiwa amebeba, unaweza ukasema, nafasi kubwa kwa upana sana kuhusiana na mchezaji huyo. Lakini mimi kwenye udunzi dunzi wangu kabla ya kwenda kutazama mchezo, nimedunza dunza hivi, nikaangalia angalia, nikajaribu kuitazama ile picha ambayo imewekwa. Nafikiri pia director atatuwekea hapo hiyo picha, nayo mtazamaji pia uitazame, halafu mniambie. Mimi nimefanya ufananisho wangu, nimemuona kama Gelson Dala kwa mbali. Ukiangalia hapa hii picha ya kushoto, hiki kibwenzi namna ambavyo kimekaa cha X Factor player, alafu ukienda kumwangalia kidogo na Gelson Dala namna ambavyo alivyo, unaona kabisa mbona kama kibwenzi kinaendaenda, mbona kama rasta rasta hivi zinaelekea elekea hivi. Lakini kwa sababu niko na mzee wa black and white hapa na ni mtu kidogo wa kupatapata za ndani hivi penyenye penyenye, mtu ambaye vya juujuu havimtoshi mpaka azamie zamie kwa ndani, hakikisha kwamba vitu vyote vimekaa sawa. So nije kwako pia, kuna taarifa yoyote ambayo labda umeipata Lugano? Mimi tathmini yangu nimehisi ni kama naona kama Gelson hivi kiukweli, nikifanya ufananisho na hata picha ukitazama kidogo, au labda mimi natazama vibaya, lakini mimi nikitazama ile picha kama kweli ndo uwakilishi wa huyo X Factor, simuoni kama ni Stefan Kiazizi.
Yeah, ukitazama ile picha ya ndani, the way anavyoonekana huyo mtu, kuna kitu ambacho Yanga amekificha.
Yes.
Inawezekana siwe Stefano Kiazizi. Yaani kwa sababu unajua mimi nilikuwa najiuliza hivi Stefano Kiazizi ana value kubwa sana kuliko Peter Shalulile. Yaani unajua kumwandalia ile tukio, ni kweli amefanya makubwa Young Africans mpaka kaondoka. Ni mchezaji ambaye anatamaniwa sana awepo ndani ya klabu ya Young Africans, si ndio? Nilikuwa najiuliza kwa nini Young Africans wameweka ile tukio kubwa hili.
Yeah.
Umeelewa? Hiyo sasa unaongeza na picha. Hiyo picha ni ya nani? Yaani tukio hili linamtosha Aziz Ki, ni kweli inaweza kumtosha. Lakini kwa nini haikumtosha Peter Shalulile?
Peter.
Unaweza kujiuliza ukiangalia na picha mle ndani, mbona kama mtu tofauti?
Picha kidogo, taswira,
Unajua usipokuwa makini unaweza ukashangaa kumbe yutani ya Mayele hii hapa, Mayele huyu hapa.
Kwa sababu hizo rasta rasta nazo inawezekana licha ya kwamba ametambulishwa yeye majuzi, unaona kama ugumu.
Virasa ukiviangalia, yani kuna kitu ukielewi elewi. Alafu Yanga wana kitu kimoja. Mimi nimpongeze Ally Kamwe pamoja na timu yake ya digital na habari. Wameanza kuonyesha kwamba kuna vitu vinawezekana.
Yeah.
Na hii ni tabia nadhani inatoka kwenye management. Unajua ubunifu sometime mtu aliyekuwa juu akikupa kuwa huru unaweza ukafikiria nje ya box. Kwa hiyo inawezekana hata hivi vitu wanavyovifanya mimi nawapongeza, ni kitu ambacho hakija kufanyika Tanzania, si ndio?
Yes, sahihi. Sahihi.
Lakini ndani yake kuna ficho limefichwa ambalo kila mmoja anajiuliza. Inawezekana wamevujisha siri za Aziz Ki ili akili zenu ziwe Aziz Ki.
Ziame.
Alafu baadaye akija kupasua sasa, ha!
Kumbe huyu.
Mbona wametuletea Mayele? Au mbona wametuletea Dala? Vyote hivi vinaweza katokea. Ile picha inawezekana kawa ni Aziz Ki of course, ila wameficha kwa na msimfikirie sana Aziz Ki.
Lakini
Hiyo pia ni ubunifu.
yes.
Lakini inawezekana watu wameshavujisha story za Aziz Ki kama anakuja na vitu kama hivyo, lakini bado unaweza ukashangaa sio Aziz Ki.
Yeah.
Yote hayo ni mambo ya kibiashara ambayo baadaye unajua faida ni nini kwa baadaye. Kinachofanyika hivi, Yanga watakuwa wanaaminika, hawaaminiki. Manake story zao zinasema hebu tuangalie mpaka mwisho. Kuna mtu mwingine namjua mtu fulani alafu anaendelea na shughuli zako.
Yeah.
Mwingine kweli anaweza kama mtu fulani, lakini ngoja niangalie mpaka mwisho kwa sababu tayari ubunifu wao wamekuwa wameshazidi.
Yeah.
Kwa hiyo issue ambayo ameifanya Young Africans mimi binafsi kwangu ni nzuri. Yaani ni kitu cha kuungwa mkono na kuwapongeza. Yaani alafu unaweza ukapata picha kwamba hawakupanga hawa watu.
Yeah, okay. Yeah.
Kama angepanga muda mrefu, mimi nadhani kwa Peter Shalulile.